Jamani, jua ni kali. Stop. Assalamu alaikum. Nesto or I'll hold signal.
What you want? You want
I'll hold signal. Came. Ah! 2 riyal. No 2 riyal, Baba. 1 riyal I'll hold. I go always like this.
1.5.
Ah! Why you want it full? Because it's all taxi.
This is Taslim.
Taslim.
Yes. Maybe 2 riyal, 2 riyal, 500 is coming. Wallah. Wallah, wallah.
Hello, Ameriki, Afriki. How are you guys? Good morning, good afternoon, good evening. Live from Muscat, Omani, Ruwi. Hey guys, hii ni nchi yetu. This is my country. You cannot remove me from this country. Okay? Jamani, mmeamkaje ndugu zangu? Bila shaka mmeamka salama, nami namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya njema kabisa. Mungu yu mwema wakati wote. How are you guys? Hope you are doing fine. I thank God I am doing fine also. I thank him for the good health and for the gift of life. No matter what, I thank him. So ndugu zangu, leo siku ya kanisa. Jamani, kitambaa kitaki kichwa. Today is church day and I want to share something very little. Nataka ni share kitu kidogo tu kinachohusu utiifu.
Sasa basi, nimesema nataka ni share kitu kinaitwa utiifu. Na hii kama kawaida inatoka kwenye moja ya madarasa yangu ambayo huwa tunasoma, na kuna kuaga na vitu vinanibariki sana. Napenda sana pia kushare, kinaweza kukusaidia kwa sababu nami pia natamani yale ambayo najifunza kuyazingatia. Kwa hiyo kama nao unaweza ukajaribu kuzingatia na kuilifanyia kazi katika maisha yetu ya kila siku, itakusaidia. Basi siku moja mwalimu wangu alisema kitu hiki kinaitwa utiifu kwa mume wako. Kwa hiyo mimi nitaichukua hii, lakini nataka kuiapply kwa wafanyakazi wa ndani, okay? Alisema hivi, ukiona mume wako amebadilika akawa na tabia za ajabu sana ambazo hazikupendezi, wewe mwanamke, kitu ambacho unapaswa kukifanya ni kuzidisha utiifu. Muheshimu, timiza majukumu yako kama mwanamke. Akaongea kitu kimoja, akasema, yani mume wako amekuwa nyang'au, alafu na wewe unakuwa nyang'au, huwezi ukambadilisha, kwa sababu alisema mtu ambaye anaumia zaidi akiwa amefanya kosa sio wewe uliofanyiwa, yeye aliyofanya kosa ndio anaumia zaidi. Kwa hiyo akasema dawa kubwa ni wewe mwanamke, kama ulikuwa na tabia yako ile ile nzuri, ulikuwa unamheshimu kwa sababu alikuwa anakuheshimu, basi wewe usibadili heshima kwa sababu hakuheshimu. Endelea kuwa na heshima yako, tunza heshima yako, usibadilike kwa sababu ya mtu fulani. Ni ngumu, lakini kwa msaada wa Mungu tunaweza. Wale ambao wanaongozwa na Roho wanaelewa hii kitu, lakini kama uelewi ni itakuwa ngumu kwako. Okay?
Lakini unaweza ukajitahidi kuitumia. Kwa hiyo nitakuja kuapply kwa wafanyakazi wa ndani. Kwa mfano unaishi kwenye nyumba ambayo bosi wako yani umemkuta ni nyang'au haswa, kitu ambacho unapaswa kukifanya mfanyakazi wa ndani, kama ulikuja na tabia zako nzuri, basi unapaswa kuendelea kuwa mwaminifu, kumheshimu, kumtii, kutimiza majukumu yako kama kawaida. Okay? Kwa nini ufanye hivyo? Ukifanya hivyo, akikuona unafanya vitu kama hivyo, kuna wale watu ambao waga wanavutiwa na tabia za watu. Kwa hiyo huenda akavutiwa na tabia yako akabadilika au akapunguza. Na kama unakuwa ni muombaji, unaomba Mungu, Mungu anaweza akambadilisha. Binadamu hatuwezi kumbadilisha binadamu mwenzio, ni Mungu ndo ana uwezo. Na usifanye tu ukataka abadilike. Wewe usifanye kama anataka kubadilika, lakini wewe fanya tu kwamba kwa ajili yako. Kwa sababu ukisema unafanya ili abadilike na siku ukiona hajabadilika itakuumiza zaidi. Kwa hiyo usifanye ili ukategemea atabadilika, lakini wewe endelea kuwa vile vile ili tu uwe una live positive life, yani usije ukaishi maisha ya ajabu, kwa sababu ukibadilika utajiharibu mwenyewe. Kwa hiyo ni bora uendelee kuishi vile vile. So guys, this is to my English speakers. What I am saying is this. This came from my teacher. He always give us a lot of lessons, and whatever that blesses me, encourages me in this real life, I want to share it. Okay, so it is like he said something like, if you are, he was talking about married people. He said, if a woman, you see your husband behavior has changed and he's becoming very, very bad person to you. If you a wife, you have been always a good wife, you should remain like that. And the most important you can do is to increase the respect. If you were respecting him since you met, since you have been living with him, and he has changed, you have to increase the respect. Through that respect, God can open his eyes, maybe his heart, and he can be changed. And there are some of people can be attracted with that respect you are showing. It's not like if he has changed, also you have to change. No, you don't have to change because someone has changed, because that will not help him. And we human being, we have no ability to change people. Eh? God can change them. Those who are born again, they will understand this. If you keep praying and remain the way you are, he can be attracted and he can change. We cannot change. God will make a way for him to change. And even if he doesn't change, do not do it because you want him to change. Do it because that's how you are. Don't expect him to change, okay? If he changes, it's good, but don't expect it. If he doesn't change, it will discourage you. So it's better you do it for yourself and for God. If it's a marriage from God, right? So you have to do it for God and yourself. And to add on to that, I want to apply the same as to housemates, guys, because I always target my fellow housemates. Like you came here, you have your good character, whatever, and you met a wrong boss that he has very, very bad character. And if you really fear God, keep being the way you are. Respect him, respect them, and do your work good. It's not because they are doing wrong things to you and you have to disrespect them. It will not help you. It will even affect yourself, okay? It's better for you to continue, and if you are born again, you will understand this. You have to keep more respecting them. Through that, they can learn something, okay? And if it's God's will, He will change them. If they cannot change, then it's okay. So don't do it just because you want them to change, just because it's you who it's the, and just because That's how you are, and let me say it. That's how you are. So do not expect them to change, but just do it because that's how you are. Hey guys, it's very important because I have seen people, someone is slapping you and you are slapping them back. Someone is spitting on you and you are spitting them back. It's fire on fire. So I just wanted to say this. Me too. I try as much as I can not to, yani, to do the bad thing that if someone is doing bad things to me, I have to do it the same way. No, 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 no. I keep praying that someday I will be in that high standard of how to live with those kind of people. It's not easy, but if you are born again and you love your Bible, you are reading it and you are following it, it will help you. That's what I wanted to encourage you. I'm sorry for my English. So guys, I wish you all the best, and that was my message for Friday Church. Hope it lifts you and it blesses you. I wish you all the best, guys. See you soon, and thank you so much for watching and liking, subscribing and liking. Bye for now guys. Asanteni sana, tuonane tena wakati ujao. Mungu akubariki kwa kulike, share na kusubscribe.
We need God. Tunamhitaji Mungu, eh? Thank you so much for watching and see you soon. This is Mama mtumishi wa Mungu kutoka Omani Muscat. Happiness Kapinga kutoka Mputu kwenye kule. Kurukuru Mputa. Guys, reporting from Oman. This is Mama Servant of God. Happiness Kapinga from southern part of Tanzania, Ruvuma. Mtanzania mwenyewe mwenye kuishi kwa amani na uhuru katika nchi hii, Mtanzania wa kwanza. Hehe, watu watakuja kunipopoa. So guys, that's it. See you soon and thank you so much guys. Thank you so much. Asanteni sana. Tuonane tena wakati ujao.